Saa 5 Ijumaa. Nilisoma press statement na baadhi ya vitu nimesikia kwa watu jinsi walikuwa na taswiri kuhusu upambanaji wa dawa za kulevya na bangi na kadhalika. Mimi ninavyoongea na nyie nakuwa na nafasi mbili kwenye jamii. Moja ni mtoto wa baba yangu, kitu ambaye akaniachia mzuri, na waweza kusema ni kila mtoto apende mzazi yake amwachie ni jina nzuri. Na cha pili ni adabu na heshima kuishi ya jamii. Cha changu cha pili ambayo mimi naongea ni kama mwenyekiti wa Yanga. Jukumu lake ni tofauti. Nadhani nyewe unaijua mahusiano yangu na Yanga, jinsi naheshimiwa na jamii ya Yanga. Kwenye uchaguzi uliopita hakuna mtu kachukua fomu mbele yangu kuniheshimu, kunipisha, ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira. Sasa ukinichanganya na hii swala ya dawa za kulevya ikikuwa ya kusaidia kuwapa taarifa au kuchunguza au kadhalika, ziko utamaduni ambayo lazima ifuate. Huwezi kunitangaza kwenye redio eti niseme mimi kupitia redio niende kwenye kituo cha polisi saa 5 Ijumaa kwa sababu unataka kuongea na mimi. Makonda ni mdogo kuliko yangu kwenye umri. Mada yake na ya serikali na yangu binafsi tofauti. Lakini kwenye katiba yetu ya nchi yetu inasema ni kila mtu ana heshima zake, ana haki zake, na akikosewa utaratibu zake zipo nini. So mimi kwanza nitaongea kama Mtanzania, au kwanza ngoja nianze kama mwenyekiti wa Yanga. Ukinihusisha na jambo chafu, hata kama ni yako ya kusafisha, umenichafua mimi. Na wakati unanichafua mimi kama mwenyekiti wa Yanga, unachafua Yanga nzima. Ukichafua Yanga nzima, maana yake watu milioni 30, wana Yanga 25 na milioni nategemea utasema idadi ngapi, lakini wale watu wa upumbavu maana yake. Maana yake mimi ni Chuma Boy kama mwenyekiti wa Yanga, ni aidha ni mlevi kwenye dawa za kulevi, nauza, au unataka mimi nikupe taarifa. Kama unanishutumu kwa natumia dawa za kulevi, ni upumbavu tu wewe. Kusimamia taasisi ya mamilioni ya watu na kuhakikisha amani na tulivu na maendeleo pamoja na changamoto zote ambazo inakuta, na bado nikiwa nachukua dawa za kulevya, basi mimi nitakuwa ni Mungu mtu. Kama nauza, labda ilikuwa hujawahi kupitia njia ya kuenda kwenye ndege. Hizi biashara ambazo zinawepo hata leo wenyewe huko hapa ni biashara sehemu moja zangu. Lakini kama unataka mimi nikusaidie kwenye vita yako na vita ya nchi kuhusu dawa za kulevya, ukinitangaza maana naweka maisha yangu kwenye hatari. So nia ya kunitangaza kwenye redio ni nafasi tatu. Aidha mimi natumia, aidha mimi nauza, au nataka mimi niuliwe.
Zote tatu sababu ni upumbavu na ujinga. Halafu ukiweka jina yangu na orodha ya watu ambayo kesho kwenye wale watu wamefanya nini, jina 65, sio kwenye 65 5 wamekamatwa, maana yake mimi nimehusishwa na kitu ambayo kwa zana ya watu nilikuwa nafanya na ushahidi ilikuwa haipo ya kutosha. Na mimi sijawahi kuwahi kusikia wito yote kwenda kwenye kituo cha polisi natoka kwenye redio. Mimi kuliko kupoteza muda mpaka subiri mpaka Ijumaa, taenda kesho. Alafu chini ya katiba fungu 26, 29 naongea haki zangu. Fungu 30.3 ikisema ni mtu yote ambayo kavunja heshima zake na kadhalika na huru yake, jina kadhalika, kwenye fungu 32 nukta AB haki zake, uhuru yake na kadhalika, hata vitu vyake vya siri kutoka. Ana haki ya kulinda heshima yake na uhuru yake, na njia moja ni ya kushtaki mahakamani. So Bwana Makonda nitamshtaki mahakamani, na kila vyombo vya habari itayoandika mambo ya upumbavu na kunihusisha na jambo hii nitawashtaki mahakamani, na nitapata ushauri ambayo kama anavyosema. Tukikuwa na heshima zetu na ukimya yangu kwenye vitu vingi sana, sio kama sijui nani anatumiwa kwa ajili ya jambo gani. Na kwanza kesho nataka niende kwenye kituo cha polisi. Hii kiko Central, kiko wapi? Nitafika asubuhi. Nataka maelezo, watapata maelezo yote wanataka msaada, kama naweza kuwapa msaada nitawapa msaada ili hii jambo hii ishe. Lakini baada ya hapo mimi nitaanza mambo yangu ya kuomba haki yangu. Na vipi mtu anaweza kunitaja kwenye vyombo vya habari, kuniita mimi kwenye kituo cha polisi, sehemu ya polisi, kumsaidia, eti kuniita mimi kaka yake, afu kunizalisha kupitia njia hayo. Hii jambo hawezi kusamehewa hivyo hivyo. Wapo watu kwenye mtandao wameanza kuandika vitu, na ilichofanya mkuu wa mkoa ni kosa, siwezi kukubali, na nitaenda naye mpaka mwisho. Na wanayanga ambayo baadhi yenu huko kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti ya mchezo, kama unaona mimi sifai, andikeni jina yenu kwenye nini ya Jangwani, sema una imani na mimi, mimi kesho niko tayari kuondoka Yanga. Sina shida ya kuchafua jina, sina tija ya kuchafua jina ya klabu maarufu. Kwa hiyo nitachukua maswali chache na tumalize conference yetu. Cha kwanza, mfano Kwa nini Bwana Makonda hajamuuliza Kadimi Pengo kupitia vyombo vya habari kumsaidia kwenye dawa za kulevya aje saa 5 kituo cha polisi? Kwa nini Bwana Makonda akashindwa kumuita Mufti saa 5 kwenye kituo cha polisi kumsaidia? O, nadhani nyie unawasikia mambo ya ubunge. Mmoja mbunge akasema wako humu ndani bungeni watu, alikataza kutaja jina zao. Watu tunatarajia kuisha kwenye heshima na taazima kwenye jamii. Huwezi kuniita mimi kama umbwa, njoo, kwa sababu matusi zangu ni mimi nakulia na watu wa Yanga. Ukitaka kusikia matusi kutoka kwangu utasikia mengi sana, lakini nafikiri huyu ni mkuu wa mkoa, anapasha kukuwa na hadhi same na unamheshimu kwa sababu rais amemteua, na unatarajia yeye akuheshimu wewe kama binadamu na raia wa nchi hii na mkazi wa Dar es Salaam na kadhalika. Hii ni kutafuta masifa. Hii kesho utanikuta mimi kwenye gazeti na hawa jua 66 au 64 yote watasaulika. Wanatafuta umaarufu kutoka mgongo yangu. No, let's be serious. Ati mimi nikisoma kwenye mtandao kuhusu mkuu wa mkoa na nikisema, oh, licha niliyosoma kwenye mtandao, niliyosikia kwenye bunge kwenye kupitia magazeti, atapenda? Na nyewe unajua wote najua naongea nini. Si yuko mbunge mmoja akasema achunguzwe kwenye shutuma gani? Bai, kwa nini hatusemi sisi hivyo hadharani? So point yangu is zipo njia ya kushughulikia vitu na ziko dola ya kufanya kazi zake. Kama nia ya kuniomba nisaidie, nasaidia kulipa kodi, njia nyingi naweza kusaidia, lakini unipe maarufu kusaidia, lini inatokea vitu kama hayo? Wewe kama ukikuwa unatazama mambo ya mpira, tunayo Yanga na shughuli zetu za na mashindano. Hawa watu wa Yanga watakuwa nafikiri sasa hivi ni mwenyekiti wao na faida ya nani? Wakati naenda Komoro tunaenda bendera ya nani? Ya Tanzania, sio? Hatuongei Simba Yanga, tunaongea bendera ya Tanzania. Lakini league tuko na point moja tofauti na Simba. Kwa nini nataka kupoteza concentration yangu? Wewe mkuu wa mkoa, kama unaweza ile kazi ufanye mwenyewe. Sasa unataka kutaka msaada, uombe msaada, sio unaagiza msaada. Na kama unayo ushahidi kuhusu mimi, kwa nini usubiri Ijumaa? Twende, mimi naenda kesho. Eti mimi nipangie ratiba yangu saa 5 Ijumaa, na wakati huo unaita watu 65. Maana yake mimi nitakaa kwenye kituo cha polisi mpaka saa ngapi? Na nikiingia kwanza na nikitoka kwanza sema ah, huyu kahonga. Mimi sitaki kutumia matusi kwa sababu ni saa 5 watu 65 watamaliza saa ngapi mwisho? Na jina yangu ni Yusuf Robert, tena alphabetical A B C D mimi mpaka Y mwisho. Saa 5 usiku nitoke. Sina kazi zingine za kufanya. Na hii hivyo kuniita mimi na kudhani na nitakuwa ni mtu ya kutuma tuma, haitaendelea na haitakuwepo. Haijawahi kutokea. Yuko mzee mmoja na nyewe unamjua, alinitukana na nimshtaki shilingi 1.
Na ile shilingi bado nitafuatilia mpaka nipate ile. Na mimi kugopa kupambana ya haki zangu sigopi. Lakini sasa unanihusisha mimi jina yangu ambayo kaniachia baba yangu kwenye hii upumbavu. Hana kazi nyingine. Hapo nasubutu kuniita mimi kaka yako. Ukikuwa na kaka kama huyu unataka udui tena? Hawa watu wana hapa kupitia katiba hii hapa, katiba someni, ipo, nimekuletea nakala, soma. Inasema kwenye Kiingereza, mimi nimechukua nakala ya Kiingereza kwa skuli yangu sio mzuri. Kila mtu anayo haki ya protection, the reputation, rights and freedoms, privacy of person. Hapa nasema ni any person claiming that any provision of this part of his chapter in any law concerning his rights or duty owed to him has been and is being or is likely to be violated, likely to be violated by any person anywhere. Any person maana yake mtu yote, sio mkuu wa mkoa, sio mtu yote anayo haki ya kushtaki mahakamani. Mimi privacy yangu ukitangaza kwenye vyombo vya habari hujavunja. So what do you expect me to do? Na hii ya Komoro unaongea, nashukuru naweza kuongea mpira kwenye mazingira hayo, lakini labda wacheki hizi nini ya gurudumu za mpira kama dawa za kulevya ziko humo ndani, kwa sababu mimi ya Komoro itaenda, Yanga itaendelea na shughuli zake, lakini wewe unadhani mimi nikikuwa na safari ile kwenda Komoro kwa mwenyekiti, wale watu wa Komoro wataona nini? Mwenyekiti wa Yanga anauza dawa za kulevya, anashiriki dawa za kulevya. Hii ndio sifa ya Yanga. Wale wote nyingine na yangu sasa hivi ikikuwa kesho gazeti naongea vitu ambayo upande mmoja, nyewe watu wazima, mimi nimewaambia sitaenda Jumaa, nitaenda kesho. Si vita, nahitajika msaada haraka. Kwani tusifanye leo? Taenda kesho. Wakitaka kama ni mimi nashutumiwa, wanieleze shutuma yao. Kama wana ushahidi wanioneshe, na kama wanataka msaada wanieleze msaada gani. Lakini hii sio ya kuniita kwenye redio, hii utaratibu ya kumuita mtu yote, especially mwenyekiti wa Yanga, especially mtu ambaye ameachiwa jina safi na baba yake, na especially mtu ambaye anajua kuishi na jamii, kuvumilia pungufu ya wengine na vipi kuwaboresha maisha zao bila kuwasukuma wala bila kutamba. Hizi ni vitu ambavyo mimi miaka 10 niko mbele ya vyombo vya habari nafanya. Miaka 11 sasa niko mwenyekiti wa Yanga, mfadhili wa Yanga, mdhamini wa Yanga na kadhalika, vitu vingi sana. Maana yake nini? To wenyewe watu wazima wanaweza kutizama nayosema mimi kesho, tumalize kesho, halafu nitashtaki. Nitakuwa na opinion yangu. Mimi nasema ni sheria ni hiyo. Mtu asiseme kesho alikuwa hana taarifa, na aandike Makonda akasema Manji dawa za kulevya, alafu mimi nitakushtaki, alafu mimi naandika barua hiyo kwenye kitabu kesho kwenye polisi, naandika hiyo, nataka nini wasaidie, alafu naandika ni huyu pia anahusika na dawa za kulevya. Tumeanza kupambana na jana leo hii imeanza wakati hata Kikwete aliingia madarakani kimeanza. Tunakumbuka kina Amina Chifubu alikuwa anasema na jina za watu 100,000 na sijui ngapi 50 na nini na nini na nini. Tunakumbuka. Imeenda wapi ile swala? So hii jitihada hakuna mtu anakataa.
Lakini hata unamchunguza wakati uchunguzi unaendelea, humtaji kwenye vyombo vya habari. Mara ngapi nyinyi wanaenda kuuliza TAKUKURU na mchunguza huyu, anasema hapana, hatuwezi kuongea wakati uchunguzi unaendelea. Utaratibu za vipi kazi ifanyike ndio hoja inayonileta mimi hapa kuambia. Siwezi hata mimi mfanyakazi wangu ambaye na majiri kwenda kwenye redio kumtaja mshahara yake, wala sijawahi kutokea mimi kwenye vyombo vya habari sema ni kesho Maria njoo ofisini saa 2, kwa sababu nakuwa navunja heshima yake. Ni haki yangu kumwambia aje ofisini, lakini navunja heshima yake. Wanaongea kusearch na kupima. Mimi niko tayari kusearch na niko tayari kupima, na ndugu yangu pia Makonda pia kwa hiyo apime na search. Tusibague, tujipime vizuri sana na tuisearch vizuri sana, lakini wote tuende tuweke sawa, sio? Mimi sitaki kuchanganya vitu viwili kwenye press conference hii. Mimi kesho au kesho kutwa tafanya press conference ambayo nitaongelea yote, kuanzia Coco Beach kwenda kwenye hii swala ya kukodisha na hii swala ya PSPF na hata swala zingine ambayo wenyewe wengine wanasikia sikia, nitaeleza yote. Lakini leo kama nikifanya hayo, kesho nusu gazeti litakuwa naongea tofauti, nyingine za kuongea tofauti. So sitaki leo, nataka nikae kwenye point moja tu. Kuwa mkoa nadhani baada ya kuteuliwa nimeonana naye labda sehemu moja, tumegongana kwenye Oyster Bay Shopping Mall, na wakati mmoja nadhani nimeenda ofisini kwake, lakini sijui sikumbuki kwa nini, lakini sijakwenda, sijamkuta. Mawasiliano naye ofisi yake nimefanya kama diwani wa Mbagala Kuu. Mmoja, niliahidi kwenye uchaguzi nitaomba rais atakayekuja, Mheshimiwa Rais, kama mkuu wa jeshi kuhamisha kambi, kukubali maombi yetu ya watu wa Mbagala Kuu kuhamisha kambi kwenda kidogo nje, ile watu ambao wako bondeni wakae juu. Mimi mwenyewe kama diwani siwezi kuandika kwa rais, so utaratibu unaandika kwa mkuu wa mkoa kumwomba yeye awasiliane na rais. So kama hiki kazi kimwandishi ndio nimewasiliana naye kama diwani, lakini kutana naye mara moja nadhani, kama kosea labda mbili tu.